Kazi yangu ya kwanza ndio ilisimamiwa na mtu.
Ikawaje akakimbia?
Hiyo kusema kweli ilileta manufaa.
Sasa ikawaje akakimbia?
Hakukimbia, hakukimbia. Isipokuwa yeye alinipa kama msingi. Alinianzishia ili mimi sasa niendelee.
Mungu ukala.
Sikula maneno nimekula kidogo na kidogo nimebakisha ndo naendeleza.
Sasa mbona kimeshindwa kukusukuma?
Sasa kidogo manake. Umeshanielewa vizuri. Lakini alikuwepo na alisimamia vizuri na kwa kweli kazi ilifanya vizuri.
Hebu tupate mashairi kutoka kwako japo kwa dakika moja. Tumuone Chevu uwezo wake ukoje katika upande wa burudani.
Sijakuelewa mashairi kuzungumza au kuimba
Tupate ladha kidogo ya uimbaji.
ya uimbaji.
Kwa mtu ambaye sasa anamtazama hivi sasa Chevu, akisikia yule Chevu ambaye anamsikia katika upande wa audio na leo anamtazama live, anajua kweli jembe ndo lenyewe.
Bwana nipa mtihani. Sawa bwana. Na mtume kumsifu ni amri takatifu, na mtume kumsifu ni amri takatifu, kaza Mola Raufu, kaza Mola Raufu, na sisi tufuatia.
Na mtume kumsifu ni amri takatifu. Asante sana. Turudi katika albamu yako hii na nyimbo zako ambazo tayari umekwishaimba hizo 16. Kuna mtu anaimba lakini hata yeye mwenyewe akiwa anasikiliza kazi zake anaboreka. Lakini kuna mtu mwingine anaimba akiwa katika chombo chake cha usafiri anajisikia raha kusikiliza kile anachokiimba.
Tayeb.
Chevu ana nyimbo ngapi ambazo huwa yeye mwenyewe akijisikia, yani akiwa anaziimba anasikia raha? Lakini kuna ngapi ambazo huwa akizisikiliza hapa kidogo niliumba. Tukienda na zile ambazo wewe mwenyewe hata ukiwa katika chombo chako cha usafiri unapenda kuzisikia mara kwa mara,
Katika zile kazi zangu mimi kama mimi,
kazi zako wewe.
ukweli ni kwamba kama kuna kazi ambayo labda mimi wanavutiwa nayo nikisikiliza nafsi yangu inaburudika vizuri, kuna hii Muhammad Mukhtar, ndiye yeye daktari. Hii niliimba na Sheikh Yahya, Sheikh Yahya Vumbi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii kusema ukweli nikisikiliza nafsi yangu ina, lakini nyimbo nyingine ambayo labda ya pili nikisikiliza nafurahishwa nayo, sisi sote ikhwani.
Sawa sawa.
Sisi sote ikhwani. Hizi nyingine zote ni nzuri, lakini hizi ndio nzuri zaidi kwangu mimi.
Ipi ambayo wewe mwenyewe ulishawahi kufanya ukasema hapa kweli nilipotea, lakini ndio ishatoka?
Okay. Ambayo hii bwana, hii nimefanya tu almuradi kujaza album tu hii.
Album. Nakimbizana na soko, nakimbizana na Ramadhani.
Kweli kweli kweli, ipo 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 ipo, lakini nimesahau kidogo, lakini ipo katika albamu ya Mwalimu, kitu kama hicho, ipo kwenye albamu ya Mwalimu.
Sasa nani ambaye unapenda kujifunza kwake katika uimbaji? Yaani ukikaa muda mwingi nyumbani, ukikaa unajifunza mapito yake katika uimbaji, tukianza na hapa nyumbani.
Kwa hapa nyumbani. Kwa hapa nyumbani kusema ukweli wanajitahidi sana kujaribu kumfuata Sheikh Yahya Vumbi, lakini mara nyingi sana wanachemka kutokana na sauti yake yeye iko tofauti na mimi. Mimi sauti yangu nene, yeye sauti yake nyembamba sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi sana nakuwa kila nikijitahidi, kusema ukweli kwa quality wake nimeshindwa kufuata.
Ushauri wako wakati unafanya kazi zako, maana kabla ya kwenda kuimba labda kuna watu unaopelekea unasikiliza kazi zako nakwambia sasa hii sawa, nenda karekodi. Nani?
Okay.
Au wewe tu mwenyewe ukiamua tu siku hiyo tayari material yapo kichwani studio.
Mimi bwana, mimi Maalim Omar ni kwamba mimi chochote nitakachokifanya ambacho nakusudia kiwe mafundisho katika jamii, basi mara nyingi sana mshauri wangu wa karibu ni Sheikh Yahya Vumbi, kwa sababu yeye ndo alinifundisha mibayati, rasti, isika, hii nini, tunga hivi.
Naam.
Mpaka sasa hivi mimi natunga kwa mafundisho yake yeye, sio siri.
Vijana wa sasa hivi wanakosea kwenye nini?
Katika lipi?
Katika utunzi.
Katika utunzi.
Kwa sababu umezungumzia kwamba mtu anapotazama kazi masikio yaburudike, nafsi yake isiuzike, macho pia yafurahi.
Mm. Mm.
Lakini kuna kazi zingine ambazo ukizisikiliza unaona kabisa bado.
Mm.
Unaona hisi wanakosea kwenye nini?
Kwa mtazamo wangu katika utunzi, tatizo kubwa liko kwenye ushairi. Katika ushairi. Kuimba kila mtu anaimba vizuri, lakini katika mashairi kweli kuna baadhi ya watu bado hawajawa sawa juu ya hii. Ushafahamu ushairi, na shairi ndio moyo wa nyimbo. Ukikosea kwenye ushairi, maanake umeshayumba nyimbo yote, umeshaitia doa. Imba utakavyoimba, kwa sababu ujumbe.
Chevu, tukiwa tunarudi katika, tukisimama hapo kabla tujahamia sasa katika upande wa filamu, tumalize huko katika upande wa uimbaji wa kaswida.
Mm. Mm.
Unapotunga kuna mtu mwingine ili aweze kupata mashairi ambayo yana mashiko kwa watu, labda mpaka apate maudhi sana, anakasirika mpaka anapata kitu cha kutunga sasa cha kuimba.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna mtu mwingine mpaka awe katika furaha ndio anapata kitu cha kuimba.
Mm. Mm.
Wewe mashairi yako huwa unayatunga ukiwa katika hali gani?
Asante sana bwana. Mimi mara nyingi kusema ukweli huwa natunga na ninachokitunga huwa kizuri pindi ninapokuwa katika sura ya furaha, tena furaha yenyewe yenye kusababishwa na haswa nyumbani.
Kwa nyumbani ukiwa kuna furaha kidogo, majambo yanakwenda vizuri.
Nyumbani kukiwa na furaha basi majambo yanakwenda vizuri.
Akikukera pia anatoa kazi mbovu.
Inakuwa sasa.
Ile nyimbo mbovu ambayo unaizungumzia ulikereka sana nyumbani.
Ile ilikuwa kwenye swaumu. Ile ilikuwa kwenye swaumu, ndio maana ili haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri pia.
Lakini ili nitunge haswa lazima niwe katika sura hiyo.
Sawa, tumalize na hili pia katika hili.
Mm, mm,
Umesema kwamba unahitaji wasimamizi kama mtu ambaye yuko tayari kukusimamia, lakini kuna neno UWAKATA, ushawahi kulisikia?
mm, mm. UWAKATA nimelisikia.
Unalisikia?
Ndio, ndio, ndio.
Unalitazamaje?
Labda katika kwa upande gani labda?
Yaani ushafikiria kujiunga na UWAKATA?
Mimi UWAKATA nipo.
Upo?
Mimi mwanachama wa UWAKATA.
Mbona sijawahi kukuona katika majukwaa?
Ni kweli sijaonekana lakini nipo. Mimi nipo.
Okay, sawa. Sasa kwa sababu huko huko unatazama UWAKATA kwamba ni moja ya kitu ambacho kimekuja kuinua nguvu ya wasanii au imekuja kuwanyonya wasanii?
UWAKATA. UWAKATA ni chombo ambacho kimekuja, niseme kama kimeleta changamoto kusema ukweli, na kimekuja kuleta mwamko fulani kwa wasanii wa Kiislamu, haswa kwetu sisi wote kwa ujumla.
Tupe mifano halisi ya kwamba tulikuwa huku, UWAKATA imetunyanyua, imetuweka hapa, imetufanyia hivi.
Kwa mfano, okay, waimbaji wengi sana underground walikuwa hawajulikani, kazi zao zilikuwa hazijulikani, lakini leo waimbaji wengi wanajulikana kupitia UWAKATA, maonesho yao au maonesho yetu tunayoyafanya pale Mnazi Mmoja.
Unataka kunikimbia Chevu.
Siwezi kukimbia.
Wewe ulijiunga UWAKATA kwa sababu ya nini? Kilichokuvutia UWAKATA kujiunga UWAKATA ilikuwa ni nini?
Umoja, watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu.
Sasa mbona huonekani kwenye matamasha?
Mimi nipo.
Sikuoni.
Inatokea tu. Kwa mfano kama tamasha la mwaka jana, mimi nilikuwa safari, nilikuwa na shehe.
Mwaka huu matamasha mawili, kulikuwa kuna Mnazi Mmoja, kulikuwa kuna Benjamini, pia hujaonekana.
Hayo yote nilikuwa na udhuru nafikiri, kwa sababu mimi mara nyingi sana siku ya Idi, hata wale wenzangu nimewaambia, mimi siku ya Idi mara nyingi nakuwa niko nyumbani na familia yangu.
Mpaka sasa hivi UWAKATA imekufanyia nini?
Na kusema ukweli, UWAKATA mpaka sasa hivi bado.
Faida ya kuingia toka umeingia UWAKATA na kabla hujaingia UWAKATA, kuna tofauti gani ambayo umeipata kwako wewe binafsi?
Mm. Mm.
Yaani nazungumza sana Chevu bana, mimi Chevu kabla ya kuingia UWAKATA nilikuwa siko hivi, siko hivi, siko hivi, lakini baada ya kuingia kuna hichi na hichi na hichi na hichi.
Mm. Mm.
Yaani nataka nijue kwamba je, ukisema leo najitoa UWAKATA, kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikapungua kwako?
Kipo kitakachopungua.
Nini? Nini?
Kwanza kwa sababu imenipa kufahamiana na watu, kujua, unajua mnapokusanyika sehemu moja hivi basi unajua unajifundisha kwamba labda niishi vipi, nifanye hivi na hivi na hivi, lakini kwa
Chevu hujawahi kukusanyika nao siku zote kwa udhuru.
mimi nipo Omari.
Sasa una udhuru lakini siku zote.
Lakini sawa, katika vikao vyetu tunakutana mimi na wao, kwenye mazoezi wakati mwingine mimi nakuwepo, na nje ya mazoezi tunakutana kwenye majambo yetu, tunadiscuss katika viwanja vya Mtume, tunadiscuss kwa pamoja. Hizo zote ni sehemu ambazo tunakutana huko.
Swali la mwisho ambalo si lazima ulijibu. Watu wanasema UWAKATA kuna watu wameifanya kama taasisi yao wenyewe binafsi ya mfukoni mwao. Kuna ukweli kwenye hilo?
Hebu rudia swali.
Baadhi ya watu wameifanya UWAKATA kuwa ni taasisi yao binafsi ikinufaisha mifuko yao tofauti na malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa mwanzo. Kuna ukweli?
Mimi sina uhakika na hilo kusema kweli.
Kwa sababu hujawahi kushiriki.
Hapana, kwa sababu sina ushahidi nalo.
Asante.